Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dkt. Ali Mohamed Shein ametangaza Baraza la Mapinduzi na kupunguza idadi ya wizara hadi kufikia 13. Tupate taarifa zaidi.
Akitangaza baraza hilo Ikulu mbele ya waandishi wa habari, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dkt. Ali Mohamed Shein amelitaja kuwa ni la wachapakazi watakaoweza kuendana na kasi ya maendeleo na uwajibikaji kwa wananchi.
Ofisi ya Rais na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Issa Haji Ussi maarufu Gavu. Issa Haji Ussi maarufu Gavu. Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Mheshimiwa Haruna Ali Suleiman. Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, Mheshimiwa Haji Omar Kheri. Ya nne, Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais, Mheshimiwa Mohamed Aboud Mohamed. Ya tano, Wizara ya Fedha na Mipango, Mheshimiwa Dr. Khalid Salum Mohamed. Dr. Khalid Salim Mohamed. Ya sita, Wizara ya Afya, Mheshimiwa Mahmoud Thabit Kombo. Ya saba, Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali, Mheshimiwa Riziki Pembe Juma. Riziki Pembe Juma. Wizara ya Biashara, Viwanda na Masoko, Mheshimiwa Balozi Amina Salum Ali. Balozi Amina Salum Ali. Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi, Mheshimiwa Balozi Ali Abed A. Karume. Mheshimiwa Balozi Ali Abed A. Karume. Wizara ya Habari, Utalii, Utamaduni na Michezo, Mheshimiwa Rashid Ali Juma. Mheshimiwa Rashid Ali Juma. Wizara ya 11, Wizara ya Kilimo, Maliasili, Mifugo na Uvuvi, Mheshimiwa Hamad Rashid Mohamed. Mheshimiwa Hamad Rashid Mohamed. Wizara ya Kazi, Uwezeshaji, Wazee, Vijana, Wanawake na Watoto, Mheshimiwa Moldin Seras Castico. Na ya 13, Wizara ya Ardhi, Maji, Nishati na Mazingira, Mheshimiwa Salama Aboud Talib.
Dkt. Shein amewateua Mheshimiwa Juma Ali Khatibu kutoka Ada Tadea, Mheshimiwa Saidi Sud Saidi kutoka chama cha AFP kuwa wajumbe wa Baraza la Mapinduzi. Rais wa Zanzibar amebainisha kuwa serikali aliyoiunda inalenga kuwatumikia wananchi wote na kuwataka mawaziri aliowateua kusimamia uwajibikaji, nidhamu na kudhibiti uvivu, uzembe na kuepuka na tabia ya kubaki maofisini bali kwenda kwa wananchi kusikiliza changamoto zinazowakabili.
Kubwa la serikali yetu hapa Zanzibar kwa mujibu wa katiba ni kuhakikisha kila mmoja anapata fursa katika maisha yake, kila mmoja analindwa yeye mwenyewe na mali yake, kwamba kila mmoja yuko huru kwenda anakotaka kwa mujibu wa taratibu za nchi yetu. Kwa hivyo tunaposisitiza amani wakati wote, tunasisitiza jambo lililokuwa ndani ya katiba ya nchi yetu.
Nikiripoti kutoka Ikulu mjini Zanzibar, ni Hamisu Ali, ZBC.